Wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC wamelaani vikali kitendo cha jeshi la polisi kuwavamia, kuwakamata na kuchukua vifaa vya kazi na vifaa binafsi vya wafanyakazi wa kituo cha kufuatilia uchaguzi TACCEO ambacho kiko chini ya kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC. Wamesema kwa kufanya hivyo jeshi la polisi limekiuka mikataba ya kimataifa, hususan mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na wa kisiasa wa mwaka 1966 ambao Tanzania ni mwanachama, ibara za 9, 19 na 25 pamoja na mkataba wa Afrika wa watu na haki za raia na katiba ya nchi ya mwaka 1977. Kupitia tamko lao lililosomwa na mratibu wa kitaifa wa mtandao huo Onesmo Olengurumwa kwa waandishi wa habari, wamelitaka jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola kufuata kanuni za demokrasia na utawala wa sheria na pia kuheshimu mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania ni mwanachama ili kulinda amani na utulivu nchini.
Mtandao unalaani vikali kukamatwa kwa wafanyakazi wa kituo hicho na kuchukuliwa vitendea kazi, kwa kuwa kituo hicho kilikuwa kinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kishapewa kibali na tume kwa ajili ya kufanya kazi ya uangalizi, na wafanyakazi wote hao 36 walikuwa na vibali vya tume. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kitendo cha ndio maana tunakiita ni kitendo cha uvamizi, kwa sababu hawa watu walikuwa wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na jeshi la polisi kama walikuwa na taarifa zozote walizokuwa wanahisi labda pengine sizo, baada ya kufika pale na kujiridhisha, hawakupaswa kuendelea baada ya kuona kwamba hawa watu ni haki za binadamu, siku zote wamekuwepo na wanafanya kazi zao.
Tamko hilo pia limewataka waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa na Umoja wa Mataifa kuingilia kati vitendo vya ukiukwaji wa sheria na haki za binadamu vilivyojitokeza katika mchakato mzima wa uchaguzi vinavyorudisha nyuma demokrasia, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha inafanya kazi na maamuzi yake yanafuatana na sheria na kutoingiliwa na chombo chochote kile, pamoja na kukemea vitendo vya uvunjifu wa sheria na maadili ya uchaguzi si tu kwa vyama vya siasa bali hata kwa vyombo vya dola na serikali.
Tunategemea sasa baada ya tamko letu hili na matamko mengine, labda NEC wanaweza wakatoa ufafanuzi na kukemea kitendo hicho kilichowapata wanawake pale kwenye kituo chao cha TACCEO, kwa sababu wao ndio waliwapa kibali cha kufanya hizo kazi, na wakati mwingine wamekuwa wakishirikiana na NEC. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama matamko yetu haya watawafikia, wanaweza na wao wakasaidia kutoa kwamba kilichofanyika na jeshi la polisi si halali, kwa sababu wao walikuwa wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa asasi za kiraia, tunatoa wito ufuatao. Tunapenda kutoa wito kwa asasi za kiraia zote za kiraia hapa nchini kuungana pamoja katika kipindi hiki na kutetea haki na nafasi ya asasi za kiraia katika kukuza demokrasia na utawala bora nchini.
Tukio hilo la uvamizi lilitokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu mida ya saa 8:30 mchana katika kituo cha uangalizi wa uchaguzi kilichopo Kawe Beach jijini Dar es Salaam, ambapo polisi walifanya upekuzi katika ofisi hiyo kuanzia muda huo mpaka saa 1:30 jioni, na jumla ya wafanyakazi wa kujitolea 36 walikamatwa na kuachiliwa kwa dhamana katika kituo cha polisi cha Kati baada ya mahojiano marefu, ambapo watuhumiwa hao wanatarajiwa kupandishwa mahakamani leo tarehe 2 Novemba endapo uchunguzi wa awali utaonyesha wana makosa ya kujibu kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015.